Residents of Wiyumiririe in Laikipia East, Laikipia County want the national government to address the rising cases of insecurity in the area. The residents revealed that they are spending sleepless nights for fear of attacks from armed robbers who have been targeting traders. According to them, in the last 1 month alone, 3 businesses have been robbed at gunpoint, with their owners now nursing gunshot wounds.
The increased cases of insecurity in Wiyumiririe, Laikipia East has attracted the wrath of area residents who want the government to swing into action. Irate residents revealed that the thugs are strategically targeting businessmen. According to them, in the last 1 month alone, 3 businesses have been robbed at gunpoint, with their owners now nursing gunshot wounds.
Rafiki wetu anaitwa Comfort ambaye sasa ako kitandani kwake nyumbani, amefunjwa miguu. Kuna mwingine anaitwa Michael Barcelona, naye alikutwa, naye akadhulumiwa, na kile kitu ni wezi ambao wanawaibia pesa. Kwa hivyo sisi tungelilia serikali, Bwana Kindiki aweze kuangalia katika sehemu hii ya Wiyumiririe ili tuweze kuchungwa, kwa sababu serikali imewekwa ili ichunge watu na mali zao.
Speaking during a security meeting convened by Laikipia County Government in collaboration with the area security team, the residents called for immediate transfer of all police officers attached to Wiyumiririe Police Post, citing laxity.
Askari wote ambao wako Wiyumiririe Police Post waondolewe mara moja. Wakipewa bunduki na wakipewa walinzi, wakati ambapo watakuwa wanaenda kwa zile sehemu ambazo zinashukiwa ya kwamba pengine wizi uliotekelezwa, hivyo vifaa vimepelekwa pale,